Mziki wangu mimi natakiwa mziki ujulikane kizaidi, na ninachokitaka zaidi sehemu ambapo nimekomalia wanisikilize, kipi ambacho kilikuwa cha maana, kilikuwa automatically kwenye mwili wangu, yani natural. Kwa ajili kuna watu kama baadhi watu kama mimi ambao wanaharibika na wanaharibishwa hivyo bila kujua kingilikuwa kipi ambacho angelikifanya kesho. Kwa hiyo ninachokitaka muziki wangu ujulikane mahali popote ulimwenguni, na upo mahali popote ulimwenguni, lakini nimerudi kuja kushukuru nchi mama, yani Tanzania iliyonikomalisha mimi, kwa ajili najua kisamvu chao kiko mwilini mwangu, mchicha wao uko mwilini mwangu, maji hapa nimeyaoga, nimeyanywa, yani najua hapa niko nyumbani kabisa.
Okay. Na ni jitihada gani ambazo wewe unazifanya kwamba unahakikisha muziki wako unajulikana, kama ulivyosema kwamba kila taifa au kila nchi ikujue kwamba wewe Eto'o unaimba muziki fulani?
Kwa sasa hivi kama wimbo ambao nimekuimbia hapa, Shukrani kwa Wazazi Wangu, ni wimbo ambao unapigwa kwenye harusi nyingi, harusi nyingi mahali popote, Australia, Norway. Na fikiria tulikuwepo wengi makambini, kambini ya mkoa wa Kigoma tulikuwa wengi, na unapotoka kila mtu anajitahidi ajue sehemu fulani ameenda wanafanya kitu gani na hapo inakueje, yani na hicho ni kitu ambacho kimesababisha muziki wetu kwenda kimaarufu zaidi, na gazeti zinatoka kila mara Canada na zinatangaziwa kwenye vyombo vya habari kama kawaida. Yani sisi sio kama tumefichama, tunajulikana kabisa.
Sawa kabisa. Kule nchini Canada, I mean, msanii gani ambaye ni mkubwa sana ambaye ushawahi kufanya naye nyimbo, au na hapa pia Tanzania ungependa labda kufanya muziki wako, ungependa kufanya featuring na msanii gani hapa Tanzania ambaye unamkubali sana?
Ya kisauti nikisikia feelings ya music namkubali zaidi sana ni Alikiba, namkubali, ana sauti mzuri. Kimaharufu na kutengeneza maneno mazuri Diamond namkubali kwa ajili anatengeneza mziki vizuri na mziki wake unatulia, unakubalika. Na kwa uonjo wa music unapokuwa uko barabarani, upo sehemu kama kazini nini, usikie mziki ambao unasaidia watu kimatatizo ya ndoa nini, ni Christian Bella. Kwa ajili kuna wimbo ambao ameimba Christian Bella, sijajua kumbe wewe ni msaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana. Hiyo wimbo wake nimependa sana.
Okay.
Yeah.
Na kule nchini Canada msanii gani mkubwa ambaye ushawahi kufanya naye featuring?
Yeah, kuna msanii ambao ametupokea anaitwa Richard Sege. Huyu ni msanii mkuu ambaye anajulikana sana. Unajua Canada sio nchi ambayo inaendekeza sana sana music. Wenyewe ni kazi zingine tofauti na music, lakini ni watu ambao wanaangalia design gani ambao watazidi kusaidia watu. Na katika wa Afrika ambao wanaimba muziki leo wa Kiswahili, ambao wanaimba muziki wa Kifaransa ili kuelimisha watu, ni sisi hapa.
Okay.
Yeah.
Wewe umeshaishi Tanzania, unaujua muziki wa Tanzania na pia umefanya muziki Canada na pia hata Kongo ushafanya muziki.
Yeah.
Hebu tupe tofauti kati ya muziki wa Tanzania, muziki wa Canada na muziki wa Kongo. Tofauti yake ni ipo?
Yeah, tofauti ipo. Unajua Kongo ni mama kabisa kimuziki. Tangu wakina Franco wameanza kupiga muziki, sisi tulikuwa bado hatujazaliwa. Ya, Wamadiru walipiga muziki mzuri sana na wameelimisha watu wengi kimuziki. Na mpaka sasa hivi Kongo inaonekana namna kingine ni muziki tu. Ni hicho kwa ajili, na kweli ni muziki tu. Kwa ajili msanii wa Kongo kama JB Mpiana akifika Canada wanachapa kazi vizuri na watu wanawakubali. Kitanzania, muziki wa Tanzania upo fresh sana, mzuri zaidi, kwa ajili wanaimba lugha ya kimataifa. Kiswahili leo ni lugha ambayo iko mahali popote ulimwenguni. Na Kongo wanaimba Lingala. Lingala ndio ni lugha ambayo inakubalika, ila sio kama Kiswahili. Kiswahili ni lugha mama. Kwa hiyo niseme kama muziki sana wa Tanzania, hata watoto ambao wanazaliwa Canada tunawafanya ili wazoee muziki huu. Kwa nini? Wazidi kuboresha lugha ya Kiswahili. Ni lugha ambayo tunaitia kipaumbele. Kitu cha msingi ambacho nimependa kuongeza kidogo, unaona hili hapa ni roho yangu kwa Tanzania. Naipenda sana nchi.
Amani iwepo na amani tu, japokuwa hapa ni kazi tu, ila tunasema amani kwanza, kazi baadaye. Yeah. Yani ndio hivyo wanasema eti poisson combien de parties? Trois parties. Mongongo combien de parties? Oh, trois parties. Alesitele mutu libumu nano pele pele walo pele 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 walo pele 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 walo pele pele walo pele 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 walo pele e walo pele pele walo pele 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 walo. Poisson combien de parties? Trois parties. Mongongo a combien de parties? Oh, trois parties. Ekotite.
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 Tukutane tena next time. Same place hapa kwa Global.